Your information, hizi dunes unaziona mbele yangu, many years ago they were nowhere to be found. So these dunes are not permanent dunes. With time zitatoka hapo, itakuwa imeongezeka ama either ireduce. So hii ni place noma sana unafaa kuvisit before you die. Make sure you visit the place before you die. So hii place, once you visit this place, unafaa kujua from Malindi, utatoka Malindi utachukua tuktuk ama boda kama umekaa msolo ama umekaa mwasee wadogo ama wanaume kajeshi. Hapo tuktuk inaweza kulipisha so hadi wanchwani hadi ama punch kulingana na vile utajieleza. Itakuleta hadi Mambrui. Toka Mambrui unaweza chukua nduthi ya chwani ama so ama rwabe kulingana na bado vile utajieleza. Unajua wanaume ni kubonga. Kama uko na do usilipe chwani, lipa so uinue jamii. Yeah. Kutoka hapo utakaa mkifika Mambrui utalipishwa entrance fee ya Rwabe, si Rwabe sorry, ya so tatu. Sijui mbona wanalipisha hii entrance fee ya so tatu, but nimelipa tu cause ni kuinua jamii. Alafu hao ni mavijana wako hapo, so usikatae kulipa, usianze kuzusha. Alafu vitu za bure zilienda na Musa, zilisha na Mungu. So after hapo mnaweza lipa tour guide. Kama mko rende, tour guide ni punch. Kuwa solo bado tour guide ni punch. So after hapo unaingia ndani, ni place unaweza tembea, ni place ya 6 kilometers along the coast strip. So ni place unaweza tembea siku mzima. Alafu acha nikukumbushe, ukikama hapa kuna vitu unafaa kukaa nazo. Kitu ya kwanza, hii place iko na joto sana. So ubebe macho nne. Kama hapa na macho nne, hata kama ni zile za wase wa welding, bora ujikinge. Alafu unaweza kama na Arafat, ndio ukipiga picha wazee wadhani uko Saudi ama Dubai. Alafu kitu ingine unaweza jibebea snacks. Yeah. Lakini mwanaume Munga Domani alisema mwanaume hufai kukula lunch. Wewe tunajua ni lunch but mwanaume unapika. So ni place noma sana kama unaona hapa mbele yangu manzee. Hii ni sand dune moja noma kubwa. So unaona inakaa mountain. So kama unaona vizuri, sijui kama kamera yangu iko so clear. Hii kuna upepo mwingi sana, hata sijui kama mnanisikia poa. Hapa kuna upepo, so watu wengi hawajaelewa bado. Hii place hapa ndio Sabaki River ama Galana ama Athi River kwa wale walienda chuo. Hapa ndio Sabaki na meet the Indian Ocean. So hizi dunes nimekuambia zinaletwa na upepo ama ile sea breeze, mnajua zile monsoon winds. Story ya Vasco da Gama mnaitambua, mnaing'am. So hizi dunes zinabebwa, hii ni sand soil hii. Inakuja ina accumulate. Hebu cheki. Unaona, cheki hapo, sijui kama unaona inaendelea kuteremka chini. Inatoka kule juu ikiteremka chini. Sasa with time itakuwa imeongezeka hapa hivi, alafu kule juu itakuwa imereduce. Hiyo ndio science inafanyika hapa. Nakwambianga mipango ya Mungu ni ajabu. Cheki tu hapa si Dubai, na ndio nawachapianga wa Kenya manze, inua, inua, inua taifa yako. Inua taifa yako. Usiende Dubai na hapa kuna Dubai. Kuja Malindi, inua Wagiriama, utapata Wagiriama hapa wainue. Fike Malindi utembee uone Vasco da Gama Pillar, ukule machakula za kikost, kamnazi ukunywe kama una kunywanga, inaitwanga palm wine. Teremushe kila kitu unadai. Hapo unaweza pata kademu kwa Mgiriama. Hapa ni coast. Tembea, tembea brother. So, cheki, mnacheki hizi dunes vizuri nyinyi. Kamera yangu sio clear sana, mtanisamea kwa leo. Lakini ndio hizo dunes.